Kutoka Kings Music Record yuko hapa kuja kumsupport Jaivah as a family. Vanilla, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kama kaa.
Safi safi kabisa.
Okay, tuko poa. Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya, Vanilla.
Bwana, nashukuru sana.
Okay, 2023 umekuwa moja kati ya wasanii ambao wametazamwa sana na kweli umefanya vitu ambavyo vina deserve kupewa maua yako. Natamani kujua imekuwaje mwaka 2023 ukawa mwaka ambao umeonyesha makucha na nguvu kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Naweza nikasema cha kwanza Mungu, cha pili mashabiki ambao wanatusupport, wanasupport mziki wangu na watu ambao wameona pia, kwa sababu mwaka 2023 ni mwaka ambao nimeongoza sana kwa kufanya collaboration, yani kushiriki katika kazi za watu, na ningependa kusema tu pia ni imani ya watu ambavyo wasanii wenzangu vile ambavyo wameona imani yao ni kubwa juu yangu. Kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo vitu vitatu: Mungu, mashabiki ambao wanatusupport na kutupenda na kupenda tunachokifanya, na cha tatu imani ya wasanii wenzangu na ushirikiano wao. Yeah.
Okay, this night uko hapa kuja kumsupport Jaivah. Why imekuwa simple kwako kutokea kwa haraka sana kuja kusupport jambo la Jaivah?
Nadhani kwangu mimi kusupport ni kitu ambacho nimeanza nacho muda mrefu sana. Hata kwa wale ambao wananifuatilia mimi, swala la kusupport kwangu ni kitu ambacho imeshakuwa kama jadi kwangu. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili pia, jambo kubwa, kijana mwenzetu anafanya vizuri, ameona pia umuhimu wako kukualika kwenye jambo lake kama hili. Kwa mimi siwezi kusita kuja. Kwanza pia ni respect, ameona na kutambua mchango wangu katika kile ninachokifanya katika muziki na amenialika, why not in support. Kwa hiyo mimi napenda vitu kama hivi, napenda harakati za kushirikiana kama hizi kwa sababu ndo jadi ambayo mimi naitukuza sana, yani ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Umegusia swala la kolabo 2023, ni msanii ambaye umefanya kolabo nyingi of course na zimefanya poa, takriban kolabo zote ambazo umeshirikisha na kushirikishwa pia. Just tuzungumzie kwanza latest release kolabo ambayo uko na mtu mzima, Rapcha. Ni kolabo ambayo kwa kweli katika kolabo ambazo zimekuwa na chorus kali 2023, hiyo ni mojawapo. Natamani kujua ile chorus ulitengeneza ukiwa katika mudi gani na wapi?
Kwanza kabisa hilo swala unajua lilifanyika studio. Nilivyopewa taarifa ya kushiriki katika huo wimbo, sikuwa nimeusikia ni wimbo gani. Umeona, na taarifa kidogo ilikuwa na uzito, kwa hiyo nikaona nisogee. Nilivyosikia wimbo ukanipa picha fulani ambayo ina huzuni ndani yake na maumivu. Umeona? Kwa hiyo ni situation kama ile nilikuwa kwenye wakati ambao inatakiwa nifanye kitu ambacho kinaendana na alichokuwa amekifanya Rapcha, kwa sababu Rapcha tayari alikuwa ashafanya kitu kikubwa sana, wimbo tayari ulikuwa ni mkubwa kabla ya chorus. Kwa hiyo ukifanya kitu cha kawaida au usipofika vigezo kulingana na idea, ndio utasikia kesho unalalamika umefutwa kwenye wimbo kwa sababu haukufika grade zile ambazo zilitakiwa kuupa ukubwa wimbo zaidi. Kwa hiyo nilikuwa katika hisia ya moja kwa moja kuvaa lile wazo na kutengeneza kitu ambacho kitaongeza kitu kingine chenye hisia zaidi katika wimbo, tukapata kile ambacho kimepatikana.
Okay.
Yeah.
Missed Call 40 ni moja kati ya wimbo ambao unawashika sana hisia watu na walio wengi kwenye comment kwenye mitandao mbalimbali ya mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wanalihusisha hili jambo mliloimba na lile lilotokea Mwanza, na ukizingatia Mwanza ni kwao na Vanilla Music. Hili linaendana kinamna moja ama nyingine katika kupata idea ya kutengeneza wimbo huu.
Mara nyingi kama msanii anafanya matukio mengi sana ambayo yametokea kwa watu wengine ama kwake yeye. Mara nyingi tunaandika stories ambazo watu wanaziishi ama zimewahi kutokea nyuma. Fort Miss Calls nadhani ni tukio ambalo watu wengi wanalijua, tukio ambalo lilitokea Mwanza. Hiyo ni story ya kweli. Lakini inakuwaga adimu sana story ya kweli msanii aichukue na aitengeneze katika wimbo na iwe noma. Hicho ni kipaji sana. Mimi namsifu sana Rapcha kwa alichokifanya, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuchukua story ambayo imetokea na akatengeneza kitu ambacho watu kikawagusa au wakakipenda na tayari tukio walikuwa wanalijua. Kwa hiyo lile ni tukio ambalo lilitokea, ni idea ambayo imetokea Kwa hiyo imefanyika katika wimbo hivyo.
Okay, hapa kati kipindi bosi wako akiwa anakaribia kufika kwenye birthday yake, kwenye kumbukumbu ya tarehe za kuzaliwa au kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, kuna mambo mengi ambayo alizuka mitandaoni. By the way, Vanilla, wewe ni kijana kutoka Rock City Mwanza, na kijana kutokea Mwanza Baraka Da Prince alimvaa sana King kwenye mitandao ya kijamii, akawa anachapisha mambo mbalimbali ikiwemo pia hali alizoonyesha kwenye moja ya interviews ambaye aliondoka kabisa baada ya Alikiba kutajwa ni kama kamind hivi. Wewe kama kijana ambaye umetokea Mwanza, kwanza natamani kujua unapigaga story na Baraka?
Ya Baraka ni bro ambaye mimi nimeanza kumsikiliza pia kitambo kama vile ambavyo nimeanza kumsikiliza Alikiba kitambo tangu nasoma.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli, kwanza kitu ambacho nataka kuniuliza hapa ni kinahusiana na mapenzi sana. Na kitu kibaya ni kuingilia mapenzi ya mtu. Na obviously kitu kama hicho waga hakiingiliwi. Maana yale tunahusisha mapenzi, kile kitu ambacho mtu anajisikia ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mapenzi ya mtu mimi siwezi kuyaingilia na siwezi kuyadiscuss sana.
Okay.
Yeah.
Unaposema mapenzi unamaanisha kwamba kilichowagombanisha Alikiba na Baraka ni mapenzi au umesema mapenzi kinamna gani?
Nachomaanisha ni kwamba umeniuliza vile ambavyo umenivaa. Mimi nimeona klipu zinasambaa. Nachozungumza mapenzi, mfano ni kwamba mtu akisema anamchukia fulani au hampendi fulani, hayo ni mapenzi.
Okay.
Ni sawa tu ni kwamba ni sawa baina ya wewe na mtu ambaye pengine kwa namna moja au nyingine mmetofautiana na mmoja au nyinyi mkajaribu kuwasilisha kwamba mimi nachojisikia ni hiki, nachojisikia ndani yangu ni hiki na kukiongea.
Okay.
Au ni mapenzi, ina maana inatumika mapenzi kwamba mimi hichi kitu sikikubali.
Okay.
Kwa hiyo ni mapenzi ambayo mimi siwezi kuyaongelea.
Okay. Mimi naomba niulize swali moja la mwisho afu ndugu naye atamalizia.
Yeah.
La kwangu la mwisho ni kwamba Vanilla, ni kweli kwamba unaimba katika tone ya Baraka Da Prince? Kuna watu wanasema hivyo mitandaoni kwamba Vanilla uimbaji wake umekuja kumfuta kabisa Baraka Da Prince kwenye rada.
Nachoamini kwanza mimi, hakuna binadamu ambaye anaweza akamfuta mtu mwingine. Yaani mwenye hayo mamlaka ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini pia watu kusema ni wanasema kile ambacho wao wanaona au wanasikia na hauwezi ukawazuia.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ninavyojisikia mimi namsikia Vanilla, nasikiliza uwasilishaji wa Vanilla, japo hata wanavyoongea pia mimi
Vanilla, swali la mwisho, wewe ni mwandishi bora sana na nataka kujua kwenye muda, kwa nini kwenye video ulimweka Doto Magari? Nataka kujua nini anachokufurahisha Doto mpaka kama kumweka. Tumalize na hilo.
hapo sasa, kwa sababu idea na kilichoendelea, kwanza wimbo ni wa Abdu Kiba na meneja wake. Nadhani mratibu mkuu wa kila kitu kufanyika ni wa meneja wa Abdu Kiba. And na mimi kama msanii ambaye nimeshirikishwa, ni swala la mimi bwana, tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, tunaenda tunakamilisha jambo kama mlivyoliona.
Lakini ulienjoy alichokifanya ndani kabisa.
Yeah.
Okay.
Asante kwa muda wako.
Okay, asante sana.
Shukrani sana.